Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, ukatende sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, ndipo utafanikisha njia yako na kusitawi sana.
Amen. Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Shukurani kubwa tena
Great gratitude again
Bwana Mungu wa mwanzilishi
that the Lord God of the founder
ametuleta tena siku ya maombi.
has brought us here on a prayer day.
Hii ni siku Mungu aliipanga akaitia ndani ya mwanzilishi wake na akaitunza.
This is a day that God planned and put it inside his founder. Then he took care of it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni siku ya muhimu sana.
It's a very important day indeed.
Shida za kila aina zinaombewa siku kama ya leo,
Every type of problem will be prayed for in a day like today.
na watu wanaamini kwa maombi ya watu wa Mungu, Mungu anasikia, watu wanapata haja za mioyo yao.
And people believe through the prayers of the people of God, God hears them. People get the desires of their hearts.
Una shida yako, una matatizo yako, hii leo ni siku umeandika barua yako, umeweka kwa sanduku ya maombi.
Whatever problem you have, maybe you have your complications. This day is a day when you have written a prayer request, you put it in the prayer box.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wameacha shughuli zao ili kuja kuomba.
People have left their cares so as to come and pray.
Maneno haya hayako kila mahali.
Now these words are not everywhere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayako kila mahali.
They are not everywhere.
Watu kuangalia shida za watu.
People take care of other people's problems.
Huduma hii nilikuja nikaikuta hapa hapa.
This service, I made it here when I came.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ni huduma ilifanya kazi kubwa sana, na bado inafanya kazi kubwa sana.
And so the service that is doing some very great work indeed. And is still doing some very great work indeed.
Kwa hivyo tunavyokuja kwa maombi, kabla ya maombi kuongozwa,
Therefore, whenever we come for prayers, before the prayers, then we get guided, we are taught, we shall be warned
tukafundishwa, tukaonywa, tukaelekezwa maneno ya kuombea.
to be directed as to what to pray for.
Kwa hivyo letu ni kusikiliza yule mnenaji atuongoze, atuelekeze.
So what we have to do is just listen, listen to the speaker, that he may guide us, that he may direct us.
Akisema twendeni tuombe neno hili, tunaenda tukaombe neno hilo, na wale walioleta barua zao tunatia maneno hayo hapo ndani.
When he says, let's pray over this word, we go and pray for it. And all those who brought in the prayer request, we put those words inside there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hakuna haja ya kumchelewesha yule mnenaji.
Therefore, there's no need to delay him, delay the speaker.
Naomba Pastor Rimba uje hapa unene na sisi, utuambie yale yote yaliwekwa ndani yako.
Pastor Rimba, please, just come up here and speak to us. You tell us all those things which were put in you.
Wewe tuambie, utuongoze, utuambie tuombee nini.
Just tell us, guide us, tell us what we should pray for.
Sisi tutaenda kwa yale ambayo Mungu amekuwezesha, amekuhimiza ndani ya moyo wako.
We shall go for those things which God has enabled you, He has guided you inside your heart.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome very much.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni njema.
It is a good evening.
Mungu wa mama mwanzilishi ametupa
God of the Founder Mother has given us
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Tumelindwa tangu jana,
We have been protected since yesterday.
tumelazwa salama, tumeamshwa salama.
We have been made to sleep well and wake up well.
Mungu ametuleta tena pamoja.
And again, God has brought us together.
Hatuchoki
We don't get tired
kwa sababu hatujafika bado.
because we have not yet attained.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatujafika bado.
We have not yet attained.
Asemaye amefika ni mwongo,
Whosoever says he has attained is a liar.
lakini ajionaye hajafika,
But the one who sees himself not having attained
huyo ndiye mkweli huyo.
is the true man.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana duniani hapa hakuna asemaye nimetosheka.
Because in this world, there isn't anyone who can say this is enough.
Hata yule mwenye pesa zote bado anatafuta shilingi, bado akiangusha shilingi haiachi,
Even the possessor of all the money is still searching. Still, when he drops a shilling, he cannot leave it there.
kwa vile ana nyingi,
Because he has a lot of money,
ataitafuta tu bado.
he will look for it.
Danieli, wewe maskini waweza sema shilingi hainifai kitu,
So you are more blessed as a poor man. You may say a shilling is useless to me.
lakini yule mwenye zote nyingi tena imeanguka, atatafuta shilingi yangu iko wapi?
But the one who is very rich has a lot of money. But a shilling dropping down, he'll go looking for it.
Sisi tuacheje kutafuta, hatujafika bado.
Then how do we stop searching and we have not yet attained?
Ndio maana mioyo yetu ina njaa saa yote
That's why our hearts are always hungry,
kutafuta Mungu yuko wapi.
seeking for God where He is.
Hatujafikia baraka zinazostahili, hatujafikia uzima unaostahili, hatujafikia amani inayostahili.
We have not come to the blessings that we want. We have not come to the life that we want. We haven't come to the peace that we deserve.
Tuwa njaa wa kufikia utukufu wa Mungu.
We are hungry to reach the glory of God.
Na yule atafutaye ndiye ataona.
And whosoever seeks or finds will find.
Amen.
Amen.
Ndio maana hatuchoke, maana ndivyo tulivyolelewa.
That's why we don't get tired, because that's the way we were brought up.
Mwanzilishi baba yetu na mama wametulea hivyo hivyo,
The founder, our father, and the founder mother brought us that way.
hawakuchoka.
They never got tired.
Ni Jumatano, ni Alhamisi,
It is a Wednesday or a Thursday.
ni Jumapili,
On Sunday,
wako hapa hapa.
they are here.
Amen.
Amen.
Ndio sisi nasi hatuchoki,
That's why we also don't get tired.
maana Waswahili husema mwana umleavyo ndivyo akuavyo.
Because the Swahili people say, according to how you bring up a child, that's how it's going to grow.
Kwa hiyo tunapokuja pamoja namna hii,
So when we grow together like this, the Spirit of God reminds us that one and that one and that one.
Roho hutukumbusha lile na lile na lile, alafu tunaenda kwa maombi.
Again, we go to prayers.
Amen.
Amen.
Mungu wetu anasema, nawapenda wale wanipendao,
Our God is saying, I love those who love me,
na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona.
and those who search for me diligently, they will find me.
Ndio mimi husoma alafu nikawaza,
That's why I read and meditate.
nawapenda wale wanipendao
I love those who love me,
na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona.
and those who search for me diligently, they'll find me.
Kwa hivyo Mungu hapendi watu wote jamani.
So God does not love all the people.
Na kinasema Mungu naye hana upendeleo.
And again, it says God is not a respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ana mahali anasema napenda wale wanipendao,
But then there is a place he's saying, I love those who love me.
na yule anayenitafuta kwa bidii huyo ndiye ataniona,
And whosoever searches for me very diligently will find me.
si yule asiyetafuta.
It's not that one who does not search.
Maana Mungu hatafuti mtu,
Because God does not search for a man.
ni wewe na mimi tumtafute.
It is you and me to search for him.
Yeye yuko, dunia na vyote vilivyomo ni vyake,
He is there. The world and everything in it belongs to him.
amani ni yake, uzima ni wake, baraka ni zake.
Peace belongs to him. And life belongs to him. Blessings belongs to him.
Yeye hatafuti kitu.
He doesn't seek for anything.
Tusomee Mithali 8:17.
Read from the book of Proverbs 8.
Anasema nawapenda wale wanipendao,
He says, I love those who love me,
na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
and those who look for me very diligently, they will find me.
Huna mema, lakini una bidii ya kutafuta mema.
You have no good things, but then you are diligent in seeking for God.
Ulicho nacho kidogo watolea Mungu,
With the little you have, you are offering to God.
na upungufu ukose sadaka yako.
You have any deficiency, but don't miss to give your alms.
Una madeni yale na yale, lakini huachi kutolea Mungu zaka.
You have debts here and there, but don't stop offering to God.
Huyu atamuona Mungu kesho,
This one will see God tomorrow
maana ana bidii ya kutafuta.
because he's diligent in searching.
Tusomee.
You read for us.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Nawapenda wale wanipendao,
I love them that love me,
na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
and those that search for me early shall find me.
Sasa lile bidii ile sasa,
So where is that diligence?
mema yale hayako,
Those good things are not there,
lakini una bidii kutafuta la Mungu ni lipi.
but are very diligent looking for the word of God.
Amani hakuna, lakini watafuta la kuleta amani ndio unalifanya.
There is no peace, but you are seeking the thing that brings peace and you do it.
Mume hana maneno mazuri,
The husband doesn't have good words,
lakini ulipizi mabaya kwa mabaya.
but you don't revenge to him.
Watafuta ya amani ndio unaizungumuza, walipiza ya amani.
You are looking for peaceful words, that those are the words you talk. You are returning peaceful words.
Mungu anakuona watafuta amani wewe.
Then God sees that you are looking for peace.
Ufanyiwi ya amani, utendewi ya amani, lakini wewe watafuta la amani ndio unatenda.
He's not doing peaceful things to you, but you are looking for something peaceful, you do it to him.
Watafuta amani wewe utaiona.
Then that way you are looking for peace and will find it.
Amen.
Amen.
Bidii yako hii haitakuwa ya bure hii.
Your diligence will not be in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Huna vingi, lakini kile kidogo ulicho nacho
You don't have much, but the little that you have,
watimiza la Mungu kutii sauti yake.
you are still fulfilling the word of God by obeying his voice.
Hata watu wakikuangalia wanafikiria una vingi.
Even when people look at you, they think you have a lot of things.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kuna ndugu amejitoa kubadilisha ceiling yetu hii.
Okay, there is a brother who's volunteered to change our ceiling.
Si kwa sababu ana pesa nyingi,
It's not because he has a lot of money,
lakini kidogo alicho nacho
but with the little that he has, he has decided to obey.
ameamua kutii. Waweza fikiria ana mamilioni,
You may think that he has millions,
maana kama ana mamilioni si angekuwa ameleta zote kwa pamoja.
because if he has millions, then he would have brought all the materials at once.
Anasema nitaleta kidogo kidogo, mfanye kidogo kidogo,
But he's saying, I'll bring them in bits so that you can also be doing it in bits.
kuonyesha si kwamba ana marundikizi ya pesa.
Showing that he doesn't have a lot of money.
Amen.
Amen.
Ni Mungu amezungumza naye, si kwamba ana nyingi,
It is God who has spoken to him. It's not that he has a lot of money.
na Mungu amempa kutimiza.
And God has made him to fulfill.
Milango itafunguka.
So doors will keep opening.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utamuona pale alipo.
Tomorrow, you'll not find him the way he is.
Ndio nikakwambia juzi Jumapili, usione wandugu wako hapo kafikiria wamechukua contract ya kufanya kazi.
That's why I told you on Sunday, don't see brothers working there and think they have been given a contract.
Hata pengine wanabeba mbao wakasema hawa wanabeba mbao hawa ni.
Or maybe they are carrying timber and you think they have been given a contract.
Ndugu ametoa vifaa.
It is a brothers given the materials.
Sisi hatuna pesa, fedha wala dhahabu hatuna, lakini tuna nguvu ya mikono yetu.
We have no money. We have no silver or gold, but then we have our strength.
Tumeponywa na Bwana Yesu.
We are healed by Jesus Christ.
Sisi tunafanya sisi kwa.
So we are doing the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasi hatutakosa baraka humo ndani.
And we shall not miss the blessings there.
Yeye akibarikiwa, na sisi nao tunaofanya kwa mikono yetu,
When he is blessed, and we who are working with our hands, we have no money, but we will not miss the blessings.
fedha hatuna, nasi hatutakosa baraka. Dhambi zetu zingine zitasamehewa humo ndani.
Some of our sins will also be forgiven there.
Wakati wewe wataka kusongeza kiti na mhubiri,
At the time you want to be counseled by a preacher, our sins were long forgiven
sisi zetu zimesamehewa tangu jana kwa kusugua silingi hiyo na kugonga mbao, zinafutwa humo ndani.
by putting the ceiling there and putting there the timber. Our sins are forgiven there.
Wewe ngoja kitu ukae pale.
You were to be counseled by the preacher.
Amen.
Amen.
Ndio juzi nikawaambia msione wandugu wanabeba mbao hapa kina Mwaura.
That's why I told you don't see brothers. They are carrying timber here, people like Mwaura.
Nilimwambia ndugu yuko huko Nairobi.
I told him his brother is in Nairobi.
Yeye anaelewa mno hii mambo ya gypsum.
He understands
Mwambia twakuomba kama una amani hiyo
about the gypsum boards. So we are asking you if you have that peace, voluntarily or willingly.
kwa hiari. Amen.
Amen.
Akasema niko.
He said, I'm available.
Sema msije mkaona huyu hafanyi mahali bila marupurupu.
So don't think maybe he doesn't work at a place freely.
Tunafanya kwa moyo.
He's doing it willingly.
Mkiona wanabeba mbao tunashirikiana jamani.
So if you see them carrying timber, we are cooperating with them.
Akibarikiwa ndugu huyo, si nasi hatutaachwa nyuma.
If that brother is blessed, we shall not be left behind.
Hivyo tunamtafuta Mungu hivyo.
So that way we are looking for God.
Ndio wakiwa hapa, kama una chupa ya soda waletee.
That's why if you are here and you have a bottle of soda, just bring it to them.
Na wanapenda maziwa, maana vumbi linatia uzito kooni.
You have some milk because there is a lot of dust there.
Kama una boksi ya maziwa waletee wakunywe.
If you have some milk, you can also bring it for them to drink.
Maana ile vumbi ya chokaa ile
Because there is a lot of dust there from the whitewash.
inashika kifuani hapa, kifuani.
It comes to the chest here.
Inataka maziwa ya kuteremsha wakunywe.
So they need some milk to drink.
Kuleta boksi moja, Mungu hatakuacha.
If you bring a box, God will not leave you alone.
Akibarikiwa yule mwenye vingi, wewe nawe hutaachwa nyuma.
When that one who has much is blessed, you will also not be left behind.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee tena, anasema mimi nawapenda wale wanipendao nami nitawapenda,
So you read for us again the same place. Those who love me, I will also love them.
na wale wanitafutao kwa bidii sitawaacha.
And those who seek for me diligently, I will not leave them.
Bidii yao haitakuwa bure,
Their diligence will not be in vain.
nitaonekana kwao.
I will be seen in them.
Hata mahali hawajapona wapone, hata mahali hawajaona baraka wabarikiwe, hata mahali hawajaona amani wapate amani, maana wananitafuta.
Even a place that are not yet healed, they shall be healed. A place that have not seen the blessing, they'll see the blessings. A place that have not seen the peace, they'll see the peace. Because they're seeking for me.
Hata kama uliona mema, maana ulikuwa na bidii ya kutafuta, na leo umeacha kutafuta,
So if you saw good things, because you are diligently seeking God, and today you have stopped seeking for God,
sasa hataonekana.
then he'll not be seen to you.
Tusomee.
You You read for us.
Na wapenda wale wanipendao, na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, sitakosa kuonekana kwao.
I love those who love me, and those who seek me early, I will not stop being available to them.
Ndio mimi nilikuwa hapa mimi.
That's why I was here.
Asma imenikaza.
Asthma is attacking me.
Lakini wanasema Rimba yuko wapi?
But then they're asking, where is Rimba?
Natamani hata mwingine aimbe angaa nipumzike.
I want even another person to sing so that I can get some rest.
Nimekesha na asima hata sijapumzika.
I've been attacked by asthma the whole night. I've not rested.
Lakini nifanye kazi gani nyingine?
But then which other work do I do?
Nikisifu Mungu, katikati ya wimbo nasikia kifua kimefunguka, wow.
When I praise God, at the middle of the singing, I feel my chest has been released.
Jioni hiyo naenda kupata usingizi.
So that evening, I get some sleep.
Mungu alipoiona imani hiyo,
So when God saw that faith,
akasema mwanangu pona.
he said, my son, get the healing.
Leo namshukuru Mungu wa mama.
And today, I thank the God of the founder mother.
Amen.
Amen.
Hakuna siku niliyosema niacheni, mimi nimekesha mimi.
There is no day I said, you just leave me.
Kwa hakika hakuna siku niliyosema niacheni.
For sure, there is no day I said, you leave me.
Wazee niacheni.
Elders, you leave me.
Napanda hivyo. Wimbo wa kwanza nasikia kifua ni kizito,
I climbed the pulpit, even though the chest is so heavy.
lakini katikati ya wimbo nasikia pumzi zimeingia.
But then at the middle of the singing, I feel the chest is released.
Maana nifanye ipi nyingine?
So which other work do I do?
Fedha na dhahabu sina, nilicho nacho ni sauti.
I don't have money and gold or silver. What I have is only the voice.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu alipoiona imani hiyo na bidii hiyo,
So when God saw that faith and that diligence,
akaonekana kwangu.
he was seen to me.
Asima ilipona.
Asthma got healed.
Leo nina usingizi mwingi.
Today, I have very sound sleep.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuwa nikiweka kichwa mpaka saa 6 za usiku.
When I put down my head, I used to sleep at midnight.
Mpaka niutafute, niutafute, niutafute.
I have to look for that sleep. I look for it.
Hata ukija unafanya kuniiba.
And when it comes, just takes me by chance.
Leo si utafuti tena,
But today, I don't look for sleep again because it has been brought by God himself.
maana umeletwa na Mungu mwenyewe. Haleluya!
Hallelujah.
Wakawa wanasema mtu wa asma ndiye dalili ya mvua kwamba inakuja.
So they were saying, a person of asthma is the sign of rain coming.
Ukitaka kujua mvua yaja utamwona tayari anagugua kwa hiyo.
If you want to know that rain is coming, you'll find him being attacked by asthma.
Nawaambia mimi imani hiyo sina.
Then I told them I don't have that faith.
Mimi najua ni laana zangu tu zinanitesa.
I only know that these are my sins.
Uchungu wa rohoni kwa baba na mama.
Bitterness in my heart against my father and mother.
Mungu amwanzilishi nisamehe,
God of the founder mother, forgive me.
huku niita nife na magonjwa ya laana.
You never called me to die with diseases of curse.
Ninaamini siku moja utanipa uzima tele.
I believe one day you will give me abundance of peace and life.
Nisamehe lile limebaki maishani mwangu.
So you forgive me whatever is remaining in my life.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimekesha, lakini sikai nyumbani kwangu, naja hapa hapa.
I have stayed the whole night. But then I don't sit at home. I come here.
Tunajenga gorofa na wandugu hii.
We are building the story building here with others.
Nagonga mbao huko, hata mbavu siwezi.
Nailing timber, I'm unable.
Mchana ukifika nasikia nimepumzika.
When the afternoon comes, I feel I'm getting rest.
Nasikia mwili umechoka.
I feel I'm so exhausted.
Lakini niende wapi?
But again, where do I go?
Ni wapi niende?
Where do I go?
Madaktari walishindwa, waganga wa kienyeji, hata hirizi zingine zilishonwa ndani ya mfuko wa suruale.
Doctors were unable, traditional medicine men, even some other charms were put in my pocket.
Moja ilishonwa kwa mfuko huu wa nyuma huu.
One was attached to my hind pocket, and the medicine man told me, when you are sleeping, you fold your trouser and make it your pillow.
Na mganga akanambia ukilala hii suruale ikunje hii, uiwekee kichwa. Mchawi kama anakuja unaamuka mara moja.
So when the witch man is coming, you'll wake up.
Unamshika ngata hivi
You hold him and fight him.
Sikumuona hata siku moja.
But I never saw him even one day.
Amen.
Amen.
Sikuona mchawi hata siku moja.
I never saw the witch even for one day.
Nikisikia mbwa inalia huko kwa majirani, hu hu, nasema ehe, ndiye huyo.
When I hear dogs are barking there, the neighbors, then I say that one is the one coming.
Ndiye huyo anakuja hivi. Huyo anayebwekwa ni nani huyo?
The one who is being barked by the dogs, who is that?
Ndio huyo anakuja huyo.
He must be the one coming to me.
Ndio kunakuja usingizi mzito kabisa.
Then a very sound sleep comes to me.
Alafu naona kama jitu nono limekalia mimi kama matope matope.
Then I dream that a very giant person is sitting on me.
Ukilisukuma linabofyeka huku kunajaa huku.
If you push him,
Yaani limekalia kabisa hicho kitanda chote mpaka limeteremka chini hivi matope.
He's sitting on the whole bed.
Liko matope matope ile jitu nono hivi.
He's mad in kind.
Ukilisukuma hivi panabofyeka hapo mahali.
If you try to push him,
Amen.
amen.
Naona huko usingizini huko.
That is in my dream.
Napiga mayowe jamani.
Then I'm shouting.
Kelele, baba hasikii, mama hasikii.
The noise or the yelling cannot reach to my father or my mother.
Tena naona kama ambaye kuna wakataa ya koroboi hapo ndani taa ile.
Then I see it's like there is a kitchen lamp inside the room.
Maana zamani hizo ilikuwa hakuna taa, ni taa zile za moshi.
Because those days we only had the kitchen lamp.
Alisukuma napiga kelele.
So I'm pushing that man, I'm shouting.
Likiondoka
When he goes away,
napumua mbio mbio, limeenda.
then I breathe very fast because he has gone away.
Pepo ananiambia ni babu yako amekwisha kukuroga tayari.
Then the devil is telling me that is your grandfather having come to bewitch you.
Kumbe babu yangu alikuwa ni shetani wa chuki
So my grandfather was the devil of hatred and bitterness in my heart against my father.
na uchungu wa rohoni na baba yangu. Amen.
Amen.
Lakini kwa mafundisho haya aliyofunuliwa missionary mwanzilishi, nilipokuja hapa nikafundishwa, nikaambiwa si babu yako.
But then through these teachings, which were revealed to the founder, when I came here, I was taught, and I was told it's not your grandfather.
Je, uliishi na amani na babako na mamako?
Did you live with peace with your father and mother?
Nikamwambia hakuna amani.
I said there was no peace.
Mhubiri akanambia ehe, hii ndio sababu.
Then the preacher told me that is now the reason. Amen.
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 Nikasema mahali hapa inaonekana nitapona hapa hapa.
Then I said exactly at this place, looks like I'll be healed.
Maana haya nayoambiwa haya, daktari hajaniambia hayo, mganga wa kienyeji hajaniambia hayo.
Because what I'm told here, the doctor has never told me that. The traditional medicine man has never told me that.
Hapa yaonekana nitapata uzima hapa.
It looks like I'm going to get my life here.
Nikamwambia pastor yule wa kwanza,
Then I told my first pastor,
ikiwa kuchukia baba ndio laana, basi mimi ndimi wa kwanza.
if hating my father is a curse, then I'm the first one.
Haya, niombee toba sasa.
Now you pray for me, a prayer of repentance.
Maana ataka tayari kuniombea yeye, nikamwambia ngoja.
Because he already wanted to pray for me. I said no.
Na ni mgeni, nikamwambia ngoja.
And I was a stranger. I told him, wait.
Maana hayo uliyosema haya kwamba kuchukia baba ni dhambi, basi mimi ni wa kwanza.
Because all that you have said, that hating my father is a sin, then even now as I talk,
Hata hivi tunavyozungumza hivi, hata kumuona machoni sitaki.
I don't want even to see him.
Haleluya.
Hallelujah.
Akanambia basi ndio wafa kijana. Oh.
That's why he told me now, that's the reason you are dying, young man.
Haya nifanyeje sasa?
So now what do I do?
Akanambia kubali na umpende babako, ni mzuri.
He told me you agree and you love him. Your father is so nice.
Naye alikuwa mzuri kweli jamani.
Oh, truly he was a very nice man.
Kama hana hela
If he has no money,
anatuketisha watoto wake, anaambia wewe kiatu utapata, na kile kitabu ambacho hujapata utapata.
he calls us to sit down. He tells us you get a shoe, and that book you haven't got, you get it.
Na wewe ni nini huna? Mimi ni suruali, suruali nitakuletea.
And what are you missing? It's a short trouser, you'll also get it.
Lakini akishauza korosho gunia 10, pesa ziko hapa,
But once he saw the cash nut, 10 bags, and the money is in his pocket.
hashindi nyumbani.
He does not stay at home.
Sasa pastor aliponiambia baba yako ni mzuri, shetani ndiye mbaya, kweli nikamuunga mkono, baba ni mzuri kweli.
So when the pastor told me, your father is so nice, but the devil is evil, I supported him that truly my father is a nice man.
Maana kama hana hela
Because if he has no money,
anaingiwa na roho ya kutupenda, anatuahidia mazuri, akizipata haonekani.
then the spirit of loving us comes to him. He's promising us good things. But when he gets the money, you cannot find him at home.
Kuonyesha kule kutaka anataka, lakini hawezeshi kutenda.
Showing that there is the one thing in him, but then he's not enabled to fulfill.
Nikasema baba ni mzuri kweli,
So I said, truly, my father is good.
shetani ndiye mbaya.
It is the devil that is a liar and bad.
Amen kabisa.
Amen. Surely.
Sasa nifanyeje?
So what do I do?
Akasema muandikie barua za maombi,
He said, you write prayer request for him.
Mungu atamuokoa.
God will save him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaanza kuandika barua,
So I began writing the prayer request.
Mungu aokoe babangu.
Oh God, save my father.
Hakuja kanisani kweli, lakini wokovu niliuona huko nyumbani.
He never came to church truly. But then I saw the salvation at home there.
Akafika mahali akipata hela
Then he reached a point when he gets money,
anampatia mama, na alikuwa mama apewi pesa.
he was giving it to my mother, and he never did that.
Anamwambia 500 ndio hiyo weka, mwana akitoka shuleni utampa.
He said, okay, that's 500, you keep it. If the children are coming from school, give it to them.
Na zamani hizo ilikuwa mama haoni hata shilingi.
And those days, my mother used not to see even a shilling.
Nikawa nikitoka shuleni, mama ananiambia enda kwa babako,
So when I come from school, my mother tells me, go to your father.
baba naye ananiambia enda kwa mamako.
And my father tells me, go to your mother.
Nikirudi kwa mama ananiuliza, haya babako amesemaje?
If I reach to my mother, he asks me, what does your father say?
Amesema nije kwako.
Then he say, he has told me to come to you.
Mama, juzi alipata 5,000 na hivi hana kitu.
Then he recently got 5,000. Today he has nothing.
Lakini baadaye akageuka.
But then after that, he got changed.
Akipata hela anampa mama.
When he gets money, give it to my mother.
Weka mwana akija, maana nimekuwa mwana sasa.
You spare that for the child coming, because I've become a child now.
Ule uchungu umeondoka.
The bitterness has gone away.
Maana ukiwa na uchungu na mzazi wewe si mwana.
Because once you have bitterness with your father, you're not a child.
Sasa akushughulikie kwani wewe ni mwana.
So him to take care of you are your child.
Hajaokoka, lakini kwa sababu nimekuwa mwana,
He's not yet in salvation, but because I've become a son,
akapewa mzigo wa kuniwekea pesa.
he was given that burden of sparing some money for me.
Nikija hata siulizi mama naenda kwa, siulizi baba naenda kwa mama.
If I come, I don't even go to my father, just go to my mother.
Sema kuna 500 hapa baba alisema nikuwekee, shika.
There is 500 here, your father told me to keep it for you, take it.
Amen.
Amen.
Maana nimekuwa mwana.
Because I become a son.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaonekana kwa nini?
God is available. Why?
Maana nimependa Mungu kwa kuheshimu mzazi.
Because I have loved God by respecting my parents.
Ndio anasema nawapenda wale wanipendao.
That's why he says, I love those who love me.
Unaposhika amri ya Mungu, hivyo unaitwa unapenda Mungu.
When you uphold the commandment of God, so that way you are loving God.
Naye ataonekana kwako.
And he will also be seen in you.
Anaonekana kwa wapendao, kwa watafutao.
He will be seen to those who love him, those who seek for him.
Kupenda Mungu ni kushika amri.
Loving God is upholding to his commandment.
Nilipojaliwa kushika amri, kuondoa uchungu
So when I was enabled to uphold his commandment, removing the bitterness from my parents, then the Lord was seen in me.
kwa mzazi, Bwana akaonekana, Mungu wa mwanzilishi akaonekana, akadhihirika maishani mwangu.
The God of the founder mother was seen in me. He was manifested in my life.
Amen.
Amen.
Baba akapewa mzigo na mimi,
My father was given to carry the burden because of me.
akapewa ufahamu wa kujua nina mwana yuko shule,
He was given now to know that I have a child in school.
huja akataka pesa za kumfaa shuleni.
And when he comes here, he needs some money to assist him in school.
Anadhihirika kwangu kwa sababu gani Mungu?
Then why is God manifested to me?
Maana nimempenda kwa kushika amri yake inayosema, enyi watoto, heshimu baba na mama.
Because I've loved him by upholding to his commandments, which says, all children, honor your fathers and mothers.
Maana kupenda Mungu ni kushika amri.
Because loving God means upholding to the commandments of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wasema wapenda Mungu.
So you're saying you're loving God.
Mbona hapa kuna ndugu hata salamu humpi?
Why is it there is a brother you're not greeting him?
Na kuna ndugu pale alikukosa mwaka juzi, hata leo bado wamhukumia makosa yake.
And there is a brother there who offended you last year. Even today you are still condemning him.
Na hapo ukiulizwa wasema napenda Mungu.
And when we ask you here, you're saying you're loving God.
Na Mungu alisema tupendane,
And God said we love one another. We forgive one another.
tusameheane. Haleluya.
Hallelujah. Let us not judge one another.
Tusihukumiane. Haya amri hii huishiki,
Then you are not upholding to this commandment.
basi unahesabiwa hupendi Mungu.
So you are count or consider not to be loving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana apendaye Mungu atashika amri.
Because whosoever loves God will uphold the commandment.
Ni dada alikosa, ni mwanadamu.
Okay, he offended you because you are a human being.
Hata mimi nami naweza kosa kama yeye.
I can also do the same mistake.
Je, nikijikwaa kwa jambo, watu nami wanihukumu, wanikatae?
So when I stumble on something, will also people judge me? They reject me?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi na wewe, ni jirani amekosea, ni ndugu amekosea, samehe, umpende.
So you also, a neighbor's offended you. A person has offended you. You forgive him and love him.
Hivyo unaitwa mwana wa Mungu.
So that way you're called a child of God.
Hivyo unaitwa unapenda Mungu.
So that way you're called you are loving God.
Atajidhihirisha kwako.
And he'll be manifested in you.
Uone hata kuna mahali hapajapona patapona.
Even if there is a place that is not yet healed, that place will be healed.
Maana anasema anipendaye atashika amri zangu, na hivyo ndio utaitwa mwana wa Mungu.
Because he says, whosoever loves me will uphold to my commandments. And that way you be called a child of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Yohana 14:15.
You read from the book of John.
Apendaye Mungu ni nani?
Who is that who loves God?
Ni yule ashikaye maagizo ya Mungu.
Is the one who upholds the commandment of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nipenda mtazishika amri zangu.
If you love me, keep my commandments.
Alafu 21.
Then verse 21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
He that hath my commandments and keepeth them, he is that who loveth me, and he shall be loved, and he shall be loved of my Father, and I will love him and will manifest myself to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine amejaa uchungu mpaka amehama kwao.
One is filled with bitterness. In fact, he has vacated from home.
Anasema jirani yule ni mchawi.
He's saying that neighbor is a witch, and that neighbor is a witch.
Na jirani yule ni mchawi. Na hao watu wamekaa wana amani, wanakula sima wakishiba na kulala.
And their people are very peaceful. They eat their food. And
Hata ukitaka kujua wewe ndiwe muongo,
so if you know that you are the one who is a liar, you find that you are the one who is getting trouble.
utaona wewe ndiwe wasumbuka. Wale unawaita wachawi wao wana amani, wanakula wakishiba, hawana mateso kama wewe.
Those you are calling witches have peace. They are eating and getting filled. They are not persecuted the way you are persecuted.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wewe ndio unaitwa uadui wa Mungu.
Because you are the one who is called to be an enemy of God.
Wewe unaita watu ni wabaya, wewe ndio adui wa Mungu wewe.
You are calling people to be evil, but you are the enemy of God.
Unaitwa una chuki, hupendi Mungu.
Because you are called to have hatred, you have no loving God.
Haleluya. Na huyu unayemwita mbaya huyu, yeye ni mzima, ana amani, wewe ndiye wahangaika.
Hallelujah. And the one you are calling evil has his life and he has a lot of peace. You are the one who is being troubled.
Si ukae ujiulize, yule anayesema ni mubaya, mbona hana mashaka kama mimi?
Then why don't you sit and ask yourself, the one I'm calling evil, why is it that he's not troubled like me?
Si mimi ndimi adui wa Mungu?
Then I'm the one who is an enemy of God.
Maana kinasema chuo tupendane.
Because the Bible says we love one another.
Ampendaye mwenzake ameitimiza sheria ya Mungu.
And whosoever loves the other has fulfilled the commandment of God.
Lakini asiyependa ndugu amuonaye ni muongo.
But the one who does not love his brother he sees,
Hata Mungu asiyemwona usiseme unampenda.
he's a liar. You cannot be loving God, you don't see.
Na anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And he says you are coming from death and coming into life because we love brothers.
Unapoota mtu ni mchawi,
When you are pointing at someone that is a witch, that way you are called to have killed him.
huo unaitwa umemuua. Na Biblia inasema muuaji hana uzima utakaa ndani mwake.
And the Bible is saying a killer has no life in him.
Amen. Ndio utaona wewe unayeita watu wachawi,
Amen. So you find that when you are calling people witches, you find there is no life in you,
utaona uzima haumo ndani mwako. Ndio uzidi kusema ni wananiroga kweli basi.
so that you can continue saying they are bewitching you.
Hata utahama mjini mwako ukajenge kwingine.
In fact, you are going to vacate your home and go and build a house another place.
Unaweza kuhama hata mahali pako pazuri kwenyewe,
You can even vacate at a very nice place because I become an enemy of God.
maana umekuwa adui wa Mungu, unachukia watu. Kinachomtesa mtu ni dhambi zake.
The thing that persecutes someone is his own sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tunatoka mautini tunaingia uzimani.
We are coming out of death and entering into life because we love brothers.
Tunapenda ndugu. Tunapenda ndugu.
We are loving brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa nimeota babu yangu nasema ni mchawi.
That's why I was pointing at my grandfather, and I never saw any rest.
Ndio sikuona kupumzika. Lakini nilipokuja hapa nikafundishwa kupenda watu.
But when I came here and I was taught to love people, when I left here the first crusade in 1976, after that Easter,
Niliondoka hapa mkutano huo wa kwanza mwaka wa 76, baada ya Pasaka hiyo nilienda nyumbani nikaweka mizigo yangu.
I went home and put down my luggages,
Nilikuwa nina miaka sikanyagi mji wake.
and I had many years without stepping his home.
Na ni jirani tu kama hapa na hapo hospitali hapa.
And he's just a neighbor, like here in the hospital.
Jino langu ile hanioni.
But he never saw my tooth.
Na ana upendo mwingi.
And he was an old man of great love.
Kila asubuhi amesema hodi wajukuu wakoje.
Every morning he was knocking, how my grandchildren?
Baba akaambiwa huyo mwenye hodi huyo asubuhi asubuhi,
Then my father was not the one who comes knocking every morning.
si upendo hiyo hodi hodi asubuhi huyo.
That is not love. That knocking in the morning,
Alienda kwa Mburuga akaambiwa huyo mtu anayeroga nyumba yako.
he went to soothsayers and he was told the one who is bewitching your house is the first one to knock in your house.
Ndiye wa kwanza kubisha hodi kwa nyumba yako. Baba akaja akatuambia, mwajua ninyi wanangu?
Then my father came and told us, do you know that?
Mnajua wanangu wa hatujui.
You know my children.
Mwamjua mchawi wa nyumba yetu hii hatujui.
You know the witch man of our house.
Mganga mpiga ramli amesema
The soothsayer has said
huyo mtu ana upendo mwingi,
that man has a lot of love.
ndiye wa kwanza kubisha hodi hapa kwa nyumba.
He is the first one to come here knocking.
Na ninyi mwaona ni nani anaibisha hapa hodi?
And who do you think that man is?
Si ni babu yetu huyo.
He is our grandfather.
Upendo ule kumbe si upendo jamaa.
Oh, so that is not love.
Amen.
Amen.
Nikasema kule moyoni mimi nikiwa mkubwa
Then I said in my heart, when I grow big,
nanoa panga langu na njia za kwetu za mashambani zile
I will sharpen up my panga and our footpaths to go to the field
ni zile za kufanya kuinua manyasi hivi unapita,
are very much crowded.
basi najificha hapo tu.
So I will hide myself at a place.
Amen.
Amen.
Angaa nipumzike.
So that at least I can get some rest.
Kumbe ndio naongeza dhambi sasa ya uuaji.
So that way I was multiplying my sins.
Ni mtu anatupenda,
He's a person who loves us.
Hata kwanza alikuwa ni mganga mara nyingine, baba tena anamchukua aje atuague sisi.
In fact, sometimes he was a medicine man. My father would take him to come and treat us.
Huyu ambaye huja akatuagua ndiye anturoga.
And this man comes here to treat us.
Amen.
Amen.
Lakini nilipotoka hapa, nilipoifahamu kweli kumbe ni laana, ni uchungu kwa baba yangu.
But then when I came from this place, when I knew the truth, it was because of the curse. It is bitterness against my father.
Nilienda nyumbani, nikamwambia mama, wacha nikasalimie babu yangu.
I went home and I told my mother, let me go and greet my grandfather.
Kumbe hivyo unatimiza la Mungu,
So that way I was fulfilling the word of God, loving brothers.
kupenda ndugu. Mama akanambia, we waenda kusalimia nani?
Then my mother said, you, who are going to greet?
Namwambia babu.
I told him my grandfather.
Babu aitwaje? Anayeitwaje? Yule babu yangu.
Our grandfather who is called,
Akanambia, we hujui unasumbuka kwa nini?
don't you know that the reason why you're getting this trouble?
Usiende, usiende.
Don't go there, don't go there.
Namwambia niache nikamsalimie.
But then I told her, just leave me, I go and greet.
Ninatia imani kwa matendo.
I was putting my faith into action.
Amen.
Amen.
Nimefundishwa kusamehe, kuachilia, kupenda.
I have been taught to forgive and pardon and to love.
Nilimwambia niache niende.
I told her, you leave me go.
Akaniambia shauri yako.
Then she said, it's upon you.
Sijui huko Mariakani ulilishwa nini wewe?
I don't know what you have been fed here in Mariakani.
Maana tangu uende Mariakani husikii mtu.
Because from the time you went to Mariakani, you're not listening to anybody.
Ukiambiwa hivi wewe wasema hivi.
If you are told this, you are just saying this. Okay, that's upon you.
Nikaenda nikamwambia wenyewe huko.
So I went. I went there and said, knocking here.
Akasema karibu.
He said, welcome.
Ni wewe mjukuu? Naambia ni mimi.
Oh, you have come, my grandchild.
Umeamkaje? Salama.
How are you? I'm very safe.
Wewe umekuja salimia na yeye.
Today you have come to greet me, yes.
Haya, keti hapa.
Okay, sit down here.
Tukaongea na babu.
Then we talked with my grandfather.
Akaniambia leo sijui kutanyesha mvua.
Then he told me today it will rain because you have come to greet me.
Maana mtu umekuja nisalimia leo. Inaonekana kutanyesha mvua hii.
It looks like it's going to rain today.
Kutoka siku hiyo nikaacha uadui na babu.
From that day, I left all my enmity with my grandfather, and the God of the missionary was manifested.
Mungu wa missionary akadhihirika. Haya, wewe endelea kuita watu ni wachawi.
Okay, you continue calling people witches.
Umekuwa adui wa Mungu.
You have become an enemy of God.
Amen.
Amen.
Ndio utaona uzima hakuna kwako mpaka utakapopenda watu,
That's why you'll find there is no complete life until the time you love people.
ndio utaitwa rafiki, ndio utakuwa rafiki wa Mungu.
So that time you'll become a friend of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka utakapopenda watu.
Until the time you love people.
Nikapenda babu yangu huyo, akawa rafiki yangu mpaka akaenda mbele za haki.
So I love my grandfather. He became my friend until the time he passed on.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akadhihirika ndani mwangu
So God was manifested in me, healing me.
kuniponya mpaka leo bado nikijifunza kupenda.
Until today, I'm still learning to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa,
So my beloved brothers,
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa.
our God is a saving God.
Amedhihirika kwetu kwa maombi ya mtumishi wake.
He has been manifested in us through the prayers of his servants.
Tujifunze
Let us continue learning, loving God.
kupenda Mungu. Unapopenda ndugu yako umependa Mungu.
When you love your brother, you're loving God.
Anasema mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe kwako.
He says, I together with my Father will come and manifest ourselves to you.
Hata mahali hapajapona papone,
Even if there is a place not yet healed, that place will be healed.
maana umesamehe mwingine aliyekukosa,
Because you have forgiven someone who has offended you.
maana umekuwa na moyo safi.
Because your heart has become clean.
Na Biblia inasema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
And the Bible is saying, blessed are those with clean hearts, because they will see the Lord.
Moyo usio na uadui na mtu, usio na neno na mtu,
A heart that has no enmity with anybody, a heart that has nothing against anybody,
lakini roho iliyo chafu.
but then a defiled spirit.
Naona yule mtu yule na dada yule na ndugu yule, hivyo umekuwa adui wa Mungu.
I see that man and that sister and that brother. So that we have become an enemy of God.
Sameheni nanyi mtasamehewa, achilieni nanyi mtaachiliwa, msihukumu nanyi hamtahukumiwa.
You forgive and you shall also be forgiven. You pardon and you shall also be pardoned. Do not judge and you shall not be judged.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo twende tukaombe.
You read for us that place where we go to prayers.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
He that hath my commandments and keepeth them, he is that loveth me. And he that loveth me shall be loved by my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye aliye na amri zangu
Whosoever has my commandments and he keeps them is the one who loves me.
na kuzishika, huyo ndiye anipendaye. Naye anipendaye ni Bwana Yesu anasema hivyo, atapendwa na Baba yangu.
And the one who loves me, that is Jesus Christ saying, he will be loved by my Father.
Na mimi na Baba tutakuja kwake
And I together with my Father will come to him and manifest ourselves to him.
tujidhihirishe. Haya, Mungu na mwanawe Yesu waje kwako wajidhihirishe.
Okay, God together with his son Jesus coming to you to manifest themselves to you.
Kuna unyonge gani utakuwa hapa?
Then what weakness will remain there?
Hata mimi bado naomba, sijapenda vile na sijapenda, namuomba Mungu anijalie kupenda.
In fact, I'm still praying, I've not yet attained. I haven't loved. I'm still praying to God to enable me.
Amen.
Amen.
Mungu amwanzishe ajidhihirishe kama vile alivyoenda kwa nyumba ya Zakayo,
That the God of the founder mother may manifest himself as he went to the house of Zacchaeus, because he had loved Jesus Christ.
maana amependa Bwana Yesu, akateremuka kutoka huko juu.
And he descended from up.
Bwana Yesu akaingia nyumbani mwake.
Then Jesus entered into his house.
Watu wakashangaa, mbona leo amekaa kwa mtu mkora,
Then people were surprised. Why has he gone to a house of a crook, a house of a robber and a sinner?
kwa mwenye dhambi, mnyang'anyi? Kumbe amependa Mungu,
And that way he had loved God.
ameacha yake, amekubali kuteremuka.
He has forsaken his own thing. He has agreed to descend.
Haleluya!
Hallelujah.
Amekubali kutii.
He has agreed to obey.
Ugumu wa kutomtumikia Mungu ameukataa.
The meanness of not serving God, he has rejected it.
Bwana Yesu akadhihirika kwenda nyumbani kwake.
So Jesus was manifested going into his house.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye yule jana na leo na milele.
So Jesus Christ is the same yesterday,
Hata anataka adhihirike kwako
and he wants to be manifested in you, in your life, you.
maishani mwako wewe na mimi, lakini anaangalia, mbona pale hunipendi na pale hunipendi na pale mbona huna upendo?
But then he's observing. Why are you not loving there? Why are you not loving there? Then why don't you have love there?
Maana kuna amri yangu ile huishiki,
Because there is a commandment you are not keeping.
kuna sauti yangu ile huitimizi, pale huna amani na yule, na mke na mume na jirani.
There is a voice you are not fulfilling. You have no peace with that one, against your wife, your husband, and your neighbor.
Hivyo anashangaa Mungu, mimi nataka na mwanangu Bwana Yesu tuje maishani mwako tujidhihirishe, lakini mbona hunipendi?
So that way, he's surprised. God is surprised you want with my son Jesus Christ to come in your life and manifest yourself to you. But then why are you not loving me?
Haleluya!
Hallelujah.
Ukanipenda wewe, mimi na Baba, anasema Bwana Yesu tutakuja ndani mwako.
If you love me, I together with my Father, Jesus is saying we shall come and manifest ourselves to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Tujidhihirishe.
We'll manifest ourselves to you.
Watu watasema, ah, ni yule au ni mwingine?
Then people say, what?
Ni yeye.
Is he the same or different one?
Hata yule naye awe na hiki.
Even that one to have this.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo pale kule pande hizi
And this direction today,
walikuwa hawasalimii, leo wanasema Bwana asifiwe.
they were not greeting me, but then today they are greeting me.
Na ni ajabu kweli nao.
And that is a surprise.
Nilikuwa na majirani mimi hawasalimii.
I had neighbors who were not greeting me.
Hata wanaweza pita na hapa hawasalimii.
They even can pass there, they're not greeting me.
Lakini Mungu ambaye mwanzisha alipojidhihirisha,
But when the God of the founder mother manifested himself,
leo anasema Bwana asifiwe.
today they are saying, praise the Lord.
Si wa kanisa hili.
They are not belonging to this church.
Lakini Mungu alipojidhihirisha akaleta utukufu wake.
But when God manifested himself, he brought his glory.
Wanatukuza Mungu. Bwana asifiwe.
Oh, today the glorifying God, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumekuwa wandugu sasa.
We have become brothers now.
Hata humwangalii, umeangalia huko atakusalimia Bwana asifiwe.
Even if you're not facing him, he'll greet you, still praise the Lord.
Maana wameona utukufu wa Mungu.
Because they've seen the glory of God.
Makaratasi yameondoka wa.
The polythene papers are no longer there.
Mwingine akanifuata akaniambia,
Then one came to me and said, what?
maana imeonekana rahisi karibu na bure.
Because it was seen to be very cheap, almost free.
Hata mimi nami niandikie hata mimi nami.
Okay, you also write me the breakdown.
Maana aliona kama ni kufa na kufumbua jamani.
Because he saw it was just a blink of an eye.
Kumbe ni Mungu ambaye mwanzilishi kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K.
And it was the God of the founder mother, by the prayers of his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu, having manifested himself.
Amejidhihirisha huo. Wanamtukuza Mungu.
They are glorifying God.
Wanamsifu Mungu.
They are praising God.
Kwamba Mungu
That God, no,
halali na mtu.
he does not sleep with anybody.
Waweza kulala huna kitu, ukiamka unacho.
You may sleep without anything, and you wake up with having something.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tujaliwe kupenda tu.
So let us be enabled to love.
Maana anasema napenda wanipendao.
Because he's saying, I love those who love me.
Na hivyo ndio tunavyopenda hivyo ndio tunaitwa wanafunzi sasa.
And that way, if we love that way, then we are called now, we are disciples.
Ndio uwezo unakuja sasa wa kuokoka na lile na kuokolewa na lile.
Then the power comes to us of having saved from that and to be saved from that.
Na wokovu si gharama zetu, ni za Bwana Yesu hizi.
And salvation is not our cause, but the cause of Jesus.
Letu sisi ni kupenda tu.
What we have to do is to love.
Mwenyewe anasema nitakuja mimi na Baba.
Then he himself, he says, will come together with my Father.
Wewe shika kazi ya kupenda tu.
You just love.
Kwa kushika amri, mimi mwenyewe nitakuja.
By keeping the commandments, I will personally come.
Hata pale hapajapona uone pamepona huo.
Even that place that is not yet healed will be healed.
Maana umesamehe pale na umesamehe hiyo.
Because I've forgiven there, you have nothing against anybody.
Huna neno na mtu. Lakini mwingine usingizi unafanya kumuiba saa 5, saa 6, saa 7.
But another one, the sleep just takes you by chance, maybe at 1 o'clock.
Maana paka atafune mtu moyoni, kwa nini alinikosa vile?
Because you have to chew somebody in your heart.
Na kwa nini anijibu hivi?
Why was he answering me this way?
Na kwa nini anijibu hivi?
And why was he answering me this way?
Na kwa nini nimemsalimia hata ameangalia kando?
And why have I greeted him and he has refused?
Mimi nikusalimie na ujibu hata uangalie huko.
I greet you
Maana si ameshajua ni Rimba anapita, habari ya asubuhi, salama.
and you answer it not facing me. You have known it's Rimba passing. Good morning, how are you?
Salama, salama jirani. Haya, habari ya nyumbani, salama.
Oh, we are very fine neighbor.
Huku anaendelea na kazi zake.
So that way you are doing your care.
Wewe wataka kila kusalimie paka akuangalie.
But you want the person you greet, he has to face you.
Asipokuangalia wasema hanipendi.
If he doesn't face you, say he doesn't love me.
Amen.
Amen.
Nimemsalimia hata hakuniangalia.
I greeted him, but he never faced me.
Lakini sasa amekujibu.
But he has answered you.
Wasema amechoka na mimi.
Then you're saying he's tired of me.
Wewe ndio umechoka naye, yeye hajachoka na wewe.
You are the one who is tired of him.
Amen.
Amen.
Wajua kama upendi mtu, wewe ndio utasema hanipendi.
You know when you are not loving somebody, then you are the one who's saying he doesn't love me.
Ni wewe hupendi.
It's you who doesn't love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu yuko pamoja nasi.
So, our God is together with us.
Mtumishi wa Mungu ametuombea mengi.
The servant of God has prayed for us for so many things.
Hayajakoma, yako njiani yanakuja.
They have not stopped, they are on the way coming.
Tuwe wanafunzi kwa kupenda Mungu, na kupenda Mungu ni kushika amri zake.
Let us be disciples by loving God. And loving God is keeping his commandment.
Zinasema samehe, utasamehewa.
He says you forgive and you have to forgive.
Achilia, utaachiliwa.
You pardon and you shall be pardoned.
Si hukumu, nawe utahukumiwa.
Don't judge and you shall not be judged.
Mradi wewe umehukumu mwingine wewe.
Then why are you judging another person?
Hata umeona kiatu chake kimeanguka njiani,
Even if you see a shoe having fallen on the way, and you know this shoe belongs to Kamau,
hata wajua hiki ni cha Kamau hiki. Alikuwa anapita amesahau ameangusha.
he was passing and has forgotten it here.
Hata angaa kuchukua umwambie Kamau kiatu chako ndicho hicho.
But then at least taking it and saying, Kamau, here is your property.
Umemhukumu maana alikukosea mwaka jana.
You have judged him because he offended you last year.
Basi nawe utahukumiwa.
Then you shall also be judged.
Maana kinasema msihukumu, msije mkahukumiwa.
Because it says don't judge, or lest you are also judged. Do not blame, or lest you are also blamed.
Msilaumu, msije mkalaumiwa.
You pardon, and you shall also be pardoned.
Achilieni, nanyi mtaachiliwa na Mungu.
You forgive, and you shall also be forgiven.
Sameheni, nanyi mtasamehewa. Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That's all.
baada ya hayo yote, maana umeshika amri ya Mungu kusamehe mwingine, Bwana Yesu anasema mimi na Baba tutakuja tujidhihirishe.
After all that, because you have kept the commandment of God, you have forgiven somebody, then Jesus is saying, I together with my Father will come and manifest ourselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ni furaha kubwa hiyo.
So that is great joy.
Bwana Yesu na Baba Mungu waje wafanye makao nyumbani mwako.
Jesus and the Father God coming to make your home a dwelling place.
Utaona ukimwambia Mungu niokoe na lile anakuokoa.
Then you find if you tell God, save me from this, he does it.
Mungu niokoe na lile anakuokoa.
And you save me from that, he does it.
Hata ukifanya kuwaza tu na tamani hiki, utaona Mungu amefanya mlango.
In fact, when you think, God already does something.
Kuna wakati mimi ulifika
There is a time that I came.
mpaka tuo nimejaa uchungu, sina amani na watu, laana bado zimesonga na uchungu wa rohoni.
At that time, I was very bitter. I had no peace with people. Curses were still so many and bitterness in my heart.
Ilitimia kwangu Biblia, kutarajia kwao wasio haki kutapotea.
Then the Bible was fulfilled to me. The expectation of those who are not righteous will get lost.
Yaani kuna wakati ulifika, ni heri nisiwaze kwamba natamani hiki,
There is a time that came, I'd better not think that I want this.
nikae tu raia.
Just I stay like a publican.
Lakini nikajaribu kusema natamani hiki, maana nimeona kamlango katafunga au kamlango.
Because if I try to think, because I've seen a door, that door will be closed.
Ni heri nikae tu nisiyewaza kitu.
It's more better to me to stay, never to think about anything.
Lakini nikawaza nataka kufanya hiki, milango inafunga.
But if I think that I want to do this, the door is closed.
Amen.
Amen.
Maana kulikuwa na laana pale.
Because there was a curse there.
Sikupenda baba tena, hata leo sipendi wa ndugu.
I never loved my father. And even today, I'm not loving brothers.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini Mungu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa kuokoa.
But then God of the founder mother is a saving God. If you seek for him, he will be seen.
Ukimtafuta anaonekana. Leo waweza kuwaza kitu,
Today you can think of something.
jamani, Mungu akasamehe na afanye mlango wa kitu fulani,
Oh, my dear God, if you can forgive me and open up the door for something,
unaweza kuona kama mlango wa.
then you can find a door opening.
Amen.
Amen.
Siku moja ilikuwa naenda kanisani pande hizi,
One day I was going to church this direction.
dada akanambia mimi,
Then my wife told me,
Tamani koko, koko ile koko ile.
I really want that cocoa, that cocoa.
Koko watamani.
Okay, you want cocoa.
Tulikuwa nayo ikaisha.
We had it, but then it's finished.
Sasa tamani koko, wajua hata kama huna maziwa unaweza fanya hivi kidogo tu.
I'd like to get that cocoa, even if you have no milk, you can make some drink.
Oh, koko.
Okay, you want cocoa?
Amen.
Amen.
Haya, sawa. Mungu akifanya mlango tutapata.
Okay, that's okay. God will open the door and you shall get it.
Kule ndani nikamtakia Mungu fanya mlango.
So in my heart, I wanted her to get it. Okay, God opened up the door.
Haya, nikaenda kuhubiri kamaliza.
Okay, I went there to preach and finish.
Sikutaja koko
I never mentioned anything about cocoa or maybe cocoa.
wala kokoa. Amen.
Amen.
Haya, nikarudi.
Okay, came back.
Mara kidogo
But after some time,
kukaja mzigo.
a luggage came to me.
Amen.
Amen.
Haya, niliporudi kutoka kazini huku, nilipoenda nyumbani,
When I went back home from my work here,
akanambia, wewe jana ulifanya nini? Nini?
then he told me, what did you do yesterday?
Ulipoenda kanisani ulihubiri koko? Namwambia hata.
When you went to church, did you preach about coke?
Haya, hapa kumekuja mkebe
Okay, there is a tin here which has come of 500 grams.
wa gramu 500 na mkebe mkubwa kama hivi. Ah, mpya wenyewe koko. Namwambia, si wewe ulisema watamani, si Mungu amejibu?
Then I told her, but then you said you coveted to take the coke and God has seen it.
Kutoka siku hiyo nilijifunza kitu.
So from that day, I learned something.
Mungu anajua haja za mioyo yetu.
That God knows the desires of our heart.
Mungu wa mama mwanzilishi huyu hakika anajua haja ya moyo wako na haja ya moyo wako.
God of the founder mother surely knows the desire of your heart.
Ni wewe uwe mwanafunzi tu
You just be a disciple
wa kuamrika.
to be commandable.
Wakati huo naenda, mapeni yako ni sadaka ya Mungu.
At that time I was going, I had money, but that was alms for God.
Je, ni yanunue koko? Hapana.
Do I buy cocoa with this money? No.
Hii ni sadaka hii.
No, this is alms.
Haya, akasema sije kawa ulienda kanisani
Then she said, oh, maybe you went to church
ukahubiri, ninyi hamjui mama yenu.
and you preach that, oh, don't you know about your mother?
Mama yenu ni nani?
Who is your mother?
Ambaye ni mama yenu.
Oh, your mother.
Nimemwacha huko nyumbani anatamani koko.
I have left her at home there, and she's coveting to have the cocoa.
Namwambia wahubiri hawasemi hivyo.
But then I said, preachers don't say that.
Ni Mungu amejibu.
It is God who has answered.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa na hakika unapopiga magoti unaomba kitu, uwe na hakika Mungu anajua na atakupa.
I was very sure when you kneel down and you're asking for something, have the surety that God knows, and surely He will give it to you.
Anasema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
He says, you pray and you shall get. You knock and the door shall be opened. You seek and you shall find.
Kilichoko ni tuwe wanafunzi basi,
What is there is for us to be disciples, keeping His commandments.
kushika amri zake. Haleluya.
Hallelujah.
Toka sio niliogopa, nikajua kumbe nakosa haja nyingi, kwanza kwa kutokuamini na kwa kutokuwa mwanafunzi.
From that day, I began to fear. So I said, I'm missing so many needs because I don't believe, and not because I'm not a disciple.
Na Mungu anajua haja za mioyo yetu jamani.
Because God knows our desires.
Anajua haja za mioyo yetu.
He knows all our desires.
Anasema ninyi msitafute mtakula nini, mtavaa nini.
He said, don't question as to what you eat and what you shall dress.
Ninyi tafuteni ufalme wa mbinguni, na hayo mtakayo Mungu atafanya mlango.
You just look for the kingdom of God, and all those things you want, God will fulfill them.
Na msiwe na haraka.
And not be in a hurry.
Kuna mengine utayataka yatakuja mwaka ujao.
There are some other things you may want them, they'll come next year.
Uwe na kungoja.
You have to wait.
Amen.
Amen.
Yako utayaamini na kuyataka,
There are those things you can believe and you want them,
lakini ni ya mwaka ujao, ni ya miaka miwili ijayo.
but then they are coming next year or maybe 2 years to come.
Lakini mradi umeamini, yatakuwa yako.
But provided you are believing, they will come to you.
Kwa hivyo tuna Baba Mungu ambaye mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
So, we are together with the Father, God of the Founder Mother,
Mzungu ajuaye haja zetu.
inside his servant, Emmanuel K. Mzungu, who knows our desires.
Sisi tuwe wanafunzi tu wa kuagizika vile anataka.
Let us be disciples of being commandable in the things that he wants.
Haja zetu anazijua yeye.
He knows all our needs.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya mlango, atatimiza
He will open up the door. He will fulfill
haja zetu.
our needs.
Kwa hivyo ujivunie hilo.
So be proud of that.
So unapopiga magoti, unapiga magoti na hakika unajua Mungu anasikia.
And when you kneel down, you are kneeling down with the surety that God is hearing.
Nifanyie mlango wa lile, niokoe pale, uniponye pale, unipe amani pale, uniokoe na lile.
You open up the door for that, and you save me from that, and you heal me there, and give me peace here, and save me from that.
Anasikia.
He is hearing.
Amen.
Amen.
Na uondoke hapo ukijua amesikia,
And you leave that place knowing he has heard.
vitakuwa vyako.
All things will come to you.
Kesho ni kesho Kutwa, mwaka ujao, yako mwingine utayangoja mwaka, lakini mradi unaamini vitakuwa vyako.
Tomorrow or tomorrow but one, next year. There are other things you wait for a year, but provided you are believing, they will all come to pass.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wetu
So our God is together with us.
yuko pamoja nasi na hatuko peke yetu, tuko pamoja na mtumishi wa Mungu.
We are not alone. We are together with the servant of God.
Pale alipo anatuona, na haya yote tunayozungumza anayasikia,
Where he is now, he's seeing us. And all the words we are talking, he's listening to them.
na wazee wako hapa.
And the church elders are here.
Mimi huwa sina wasiwasi, wazee wako hapa, tukitoka hapa anasema hapa sivyo na hapa sivyo.
I'm normally not worried at all, because elders are here. From here, they'll correct me.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Tutamuomba Mungu wa mama mwanzilishi
We'll pray to the God of the founder mother
atuokoe na mengi yasiyofaa.
to save us from all those things which are not good.
Yako mengi yasiyofaa,
There are so many things which are not good.
Mungu atuokoe nayo.
God to save us from them.
Pasaka imefika hivi, hata wahubiri mnapoenda makanisani
Easter is now come. Even preachers, when you go to church, you start talking about the Easter.
mnaanza kupiga mbiu Pasaka, mboga za mkutano
Relish for the crusade
na vyakula vya mkutano,
and food for the crusade.
na kwenye kuni upige mbiu zitafutwe,
And where there is firewood, let us make some announcements for them to be brought, because this home does not belong to another.
maana mwezi ni huu tu unaokuja, mwingine huu. Mvua zikianza magari hayataingia huko porini, lakini mnaoenda kunini huko,
When rains begin, vehicles will not be able to go there. But you who go to those areas with firewood,
kama sehemu za Lusangani huko biashara yao ni kuni,
like Lusangani area, they do that business of firewood.
mpige mbiu za kuni huko huko.
Please talk about firewood.
Nilienda juzi nikaona kuna misitu huko,
I went there recently and saw their dense forest,
na nikaulizia nikasema biashara yao kubwa ni kuni na kuuza,
and I was told their greatest business is firewood.
na mtaenda huko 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 na huko huko,
And those who go to some other areas, let us talk about the firewood
upige mbiu ya kuni na mbuzi za mkutano na ng'ombe
and goats and cows for the crusade
na mahindi ya mkutano.
and maize for the crusade.
Haleluya!
Hallelujah.
Hatuna muda mwingine, ni huu.
We don't have any other time. This is the time.
Na tuombeni Mungu wa mama mwanzilishi afanikishe watu wa Mungu, maana kufanikiwa kwa mkutano ni watu wa Mungu wafanikiwe.
So let us pray to God of the founder mother to prosper the people of God. Because the success of the crusade is the people of God to be prospered.
Wakienda kwa biashara zao wafanikiwe,
When they go to their businesses, they prosper.
wakienda kwa kazi zao wafanikiwe.
When they go to their works, they prosper.
Tumuombeni Mungu, fanikisha watu wako biasharani mwao, uwafanikishe ili wafanikishe mkutano wako kama ulivyofanikiwa juzi.
Let us pray to God, prosper your people in their businesses, prosper them, so that also they can make the crusade a success. As we had the December crusade a success.
Watu wengi wale wote wakala wakanywa na wakaondoka kwa amani, kuonyesha Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake.
So many people who are here, they ate and drank, and they left very peacefully, showing that God is still together with us in his servant.
Mpaka leo kumenyamaza zi.
And even today, it's still quiet.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely.
Na tunapoomba hilo tusilisahau.
So when we pray, let us not forget that.
Mungu wa mwanzilishi, fanikisha watu wako,
Oh God of the founder mother, prosper your people.
bariki kuku zao na mihogo yao, na kila wanapotia mikono ni kwa biashara, fanikisha ili wafanikishe kazi zako,
Bless their chicken and bless their cassavas. And wherever they put their hands in their businesses, you prosper them so that they can also prosper your activities.
na utuokoe na kila lisilofaa.
And you save us against anything that's not good.
Watoto wetu walio mashuleni wanapolala, Mungu wafunike na amani yako.
Our children in school, when they sleep, God cover them with your power.
Wanapolala kwa madometri, hawana hatia, wamelala, Mungu awalinde.
When they sleep in dormitories, they are very innocent, they are asleep. May God protect them.
Si jambo limetokezea ndio tunagutuka haja.
Or maybe something has come up at the time when I was, or we have been put here to pray.
Sisi tumewekwa hapa tuombe. Haleluya! Hayo ndio yanaitwa yasiyofaa yanayozuka ghafla,
Hallelujah. All those things which are not good,
kama lile la Kakamega.
like that one in Kakamega.
Lakini tuombeni Mungu atuokoe na yasiyofaa.
But let us pray to God to save us against anything that's not good.
Neno hili mtumishi wa Mungu ulirudia kila wakati.
And this word the servant of God repeats every time.
Haleluya!
Hallelujah.
Na walioleta barua zao, Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
And those who have brought the prayer requests, God to fulfill their heart desires.
Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
God to fulfill their heart desires. And again,
Alafu Mungu aliyeanza kazi
God who began the work inside his servants,
ndani ya mtumishi wake kile ambacho kimebaki kile kile, hatujui ni nini kile kile kilicho kizuizi.
the thing that is remaining there, we don't know what it is, which is the hindrance.
Tumwambie Bwana Yesu asante
Let us tell the Lord, thank you
kwa kazi ya uzima uliyoanzisha
for the life, the good of life, the work of life that you began
ndani ya mtumishi wako.
inside your servant.
Hiyo kazi uliyoanzisha hiyo ya uzima
Then that work of life you began, may you fulfill it.
itimilize, itimilize.
May you fulfill it.
Amen.
Amen.
Maana ameanza kazi tena nzuri yenyewe, hata kile kimebaki kile Mungu anakijua na njia ya kukiondoa anakijua.
Because he began the work, and very nice work. Then the thing that is remaining, God knows about it. And the time of removing it, he knows it.
Sasa Mungu aliyeanza kazi ya uzima, tumwambie asante, wewe ulianza kazi njema Baba, timiliza kutoka kichwa mpaka miguu,
So God who began the work of life, let us tell him, thank you for that life. Now, Father, fulfill from the head up to the foot.
timiliza hiyo kazi njema ya uzima.
Fulfill the good work you began.
Amen.
Amen.
Na Mungu wa mwanzilishi atatimiliza, atatimiliza, atatimiliza.
And God of the founder mother will fulfill that. He will fulfill that. He will fulfill that.
Kwa hivyo tugeuke polepole, tumuombeni Mungu wetu,
So, let us stand very slowly and pray to our God.
na tunaamini ya kwamba atatimiliza kila dai.
And we believe that he will fulfill everything.
Na una lako halijaokoka, una haja yako, itie humo ndani.
Even if you have your own issue that is not yet saved, you have your need, you also put it there.
Mungu wa mama mwanzilishi atatimiliza.
God of the founder mother will fulfill.
Amen.
Amen. Tuna imani ya kwamba Mungu wetu huyu wa mama mwanzilishi,
We have faith that our God of the founder mother, amen,
amen, tukijua ya kwamba tumekuwa nyuma ya mtumishi wa Mungu,
knowing that we are all behind the servant of God, we believe everything that we have prayed,
tunaamini kila tulilolidai Mungu wetu ametimiza.
our God has fulfilled.
Amen.
Amen.
Tunaamini jibu liko njiani la kila haja ambayo tumeiomba,
We believe the answer is on the way of every need that we have requested, because we are not alone.
maana sisi hatuko peke yetu, tuko pamoja na mtumishi wake Mungu,
We are together with the servant of God.
na kila dai limetimizwa
Every prayer has been fulfilled, and it has come to pass because our God is a God that answers.
na limekuwa, maana Mungu wetu ni Mungu ajibuye. Tulikuwa na ushuhuda juzi Jumapili ile, utumbo uliooza hata wameshinda madaktari,
We had a testimony here on Sunday, the rotten intestines, and doctors were unable to treat it.
tena kwa Mungu huyu.
And again to this God.
Amen.
Amen.
Mama huyu akashuhudiwa aenda Miracle Revival,
That mother was told, go to Miracle Revival.
akaja akakaa na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea mzee.
Came here and sat down, the servant of God, Emmanuel Care.
Wakati huo ni mzee wa kanisa.
Those days, he was a church elder.
Mama yule ameambiwa ukienda huko enda uone huyo mkubwa kabisa huyo.
That mother was told, when you go there, insist to see the senior pastor.
Alipoangalia analetewa yule ambaye si mkubwa.
When he looked, his brother, the one who's coming to him was not the senior pastor.
Pepo akamwambia haya, angalia sasa, umeambiwa uone mkubwa anayekuja si yeye.
But the devil told him, now look, you have been told to see the senior pastor, but another one is coming.
Lakini akasema Mungu akamjalia kupinga shetani toka.
But then God enabled him to oppose the devil.
Nitakacho mimi ni kupona, si mkubwa tu.
What I want is to be healed and not the senior pastor.
Kwani huyo mdogo anatokana na nani?
In fact, the small pastor is coming from him.
Atanambia ya nani? Na atakayoniambia anatoka kwa huyo mkubwa.
The word that he'll tell me are coming from the senior pastor.
Mungu akamjalia kupinga shetani.
So God enabled him to oppose the devil.
Akapokea mtumishi wa Mungu wakati huo.
He received the servant of God at that time.
Akaombewa utumbo uliooza, Mungu aponye.
He was prayed for, the intestine that was rotten.
Anasema alipoenda nyumbani, amelala usiku,
So she's saying when she went home, when she was asleep at night,
akaona madaktari wawili wamekuja,
she saw two doctors having come, one on this side and the other one on this side.
mmoja huku na huku, wamevaa vyuma kwa masikio huku, vinagongana ngele ngele ngele.
They are wearing their instruments in their ears. They are hitting each other.
Wanasema ugonjwa hatuoni, uko wapi ugonjwa?
They are saying, we are not seeing the problem, we are not seeing the disease.
Huko usingizini huko anaona madaktari, vyuma vinagonga ngele ngele.
In her dream, that is, there is the cry of the sound of those metals.
Ni malaika wamekuja hao, Dr.
Those are angels having come, Dr.
Jesus,
Jesus,
wanagongana ngele.
hitting each other there.
Wakasema ndio huu au ndio huu.
Then they said, okay, here is the illness.
Akaamuka.
Then she woke up.
Amen.
Amen.
Alipoamuka alikuwa hapati choo.
When she woke up, she couldn't relieve herself.
Amen.
Amen.
Sasa hapati choo anakula wapi?
But for her to relieve herself, she was not.
Mungu akafanya njia, tumbo lilikuwa liko huko.
But then God opened the way. The stomach was swollen.
Amen.
Amen.
Uzima ukaingia,
Then life came in.
mimba.
Conceived.
Tumbo uliooza tena akashika mimba akazaa.
The rotten intestine, and then she conceived.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumbo lililofura hilo
The stomach was swollen.
akaona limeenda.
Then it went down.
Haya, uzima ukaingia.
Okay. Life came in.
Mara kidogo akawa mjamzito.
After a while, she conceived.
Watu wakashangaa, kumbe ni mwana kweli, hata yuko shuleni anasoma.
The people were surprised. That is a child truly. Today she's in school.
Na yeye mwenyewe ni nasi kwa hospitali pamoja na bwanake, naye pia ni mtaalamu wa hospitali,
And she personally, she's a nurse in a hospital. And the husband is also a nurse there.
lakini akili zikafika mwisho.
But then the understanding came to an end.
Lakini Dr. Jesus,
But then Dr. Jesus,
haleluya,
hallelujah,
Mungu akajidhihirisha huo.
God manifested himself.
Jumapili ile ya mwisho wa mwezi ile, juzi waandishi wa habari wakamuita hapo, waandishi wa habari wa Miracle Revival,
That Sunday of the last month, then recently, our scribes got him from Miracle Revival
ili wewe ushuhuda wauchukue vizuri kabisa,
so that they can record the testimony very well, so that we can put it over into the internet.
ili uende kwa mtandao. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tuna Mungu ambaye tukatulia na kupendana na kuinua mahali pamoja.
So truly we have God who, if we settle down and love one another and remain together united with him, the servant of God, Emmanuel K.
Mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu akasema, haya pepo alikuwa ananiambia huyu ni mdogo, kumbe atakuja kuwa mtumishi wetu.
Mzungu. Then he said the devil was telling me this one is small.
Jamani, Mungu atukuzwe.
And then today he was coming to be the leader of this church.
Ikiwa Mungu alimtumia siku hizo, utumbo uliooza ukapona mpaka mimba ikaingia, je, leo tukampokea na kuwa na amani naye, je, si zaidi?
If God used him those days, the intestine that was rotten was healed and she conceived. What if today we receive him and have peace with him? It will be more.
Amen. Nawaomba tusimame,
Let us now stand up.
funge macho na dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes and one sister to close the service with a word of prayer.
Penda maana wafanya kazi na wale wakupendao Bwana. Tusaidie Mungu mkuu, tutie nguvu Bwana, kutokana na neno lako Bwana, tutie nguvu Mungu, utujalie hilo pendo Bwana, ili ufanye kazi katika maisha yetu. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako kuu, maana Bwana umeona mambo mengi Bwana tuyafikii kwa sababu hatuna kule kukupenda. Mungu mkuu tusaidie, tutie nguvu Bwana, ajalia kila mmoja Mungu kukutafuta wewe, kukupenda wewe, kukutii wewe, kuagizika katika yote ambayo Bwana unamwagiza, maana hilo ndilo pendo, ndipo nawe Bwana utajidhihirisha kwa kila mmoja. Sante Bwana kwa siri hii jioni ya leo. Sante Bwana kuokoa kanisa lako na kila lisilofaa Bwana, umeenda Bwana kuokoa kila lisilofaa, hata mashuleni Mungu utakuwa mlinzi mwema, maana Bwana tumeuliza kwako. Mungu mwema, asante kwa kazi nzuri uliyofanya Bwana kumponya mtumishi wako. Naamini Bwana Yesu paliposalia wewe wapajua, wewe wayaelewa. Bwana utaendelea kufanya kazi njema kutia uzima wa kamili, uzima wa tele ulioko kwa Baba. Nashukuru Mungu mwema na walioleta barua zao Bwana kwa haja mbalimbali. Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, nami Bwana umesikia, umeponya, umetia amani, uzima, umesamehe Mwokozi, umetimiza haja zao. Sante Mwokozi kwa nyumba ya mwanzilishi. Bwana Yesu kawafinike na utukufu wako Bwana usiwapungukie Bwana, wazunguke na utukufu wako Mungu mwema. Asante kanisa lako Bwana lifumwe kwa amani na ulilaze kwa amani, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Mungu wa mama mwanzilishi. Karibu mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.